Habari za wakati huu na karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed. Popote pale ulipo unaweza kuendelea kufuatilia Mshikemshike Viwanjani pia kupitia katika application yetu ya Azam TV Max app popote pale kiganjani, na unaweza kuendelea kuona matangazo mubashara kabisa. Mabondia Ibrahim Class na Alan Pina, raia wa Mexico, leo hii wamepima uzito kuelekea katika pambano lao litakalofanyika kesho Ijumaa jijini Dar es Salaam. Ibra Class na Pina watazichapa katika pambano la uzito wa super featherweight kilogram 58 ambalo litaonyeshwa mubashara kupitia katika chaneli namba 105 ya Azam Sports 1 HD iliyopo ndani ya kisimbuzi cha Azam TV kuanzia saa 12 za jioni. Mabondia wengine waliopima uzito tayari kwa kupigana kesho ni pamoja na Abraham Ndaupando, raia wa Namibia, atakayepigana na Alfred Lamptey wa Ghana katika uzito wa featherweight. Naye Jose Hernandez, raia wa Mexico, pia atapimana uzito, atapambana na Juma Choki katika uzito wa featherweight.
Vengo a darle con todo y lo voy a ganar.
Anasema si mimi nisinipo kwa ajili yenu, mbona mnakuwa hivyo? Anasema nyinyi mwache kelele, kesho wote mtakuwa mashabiki yake yeye, kwa sababu anamng'oa pua Ibra Class.
No entendí, pero
Anasema ana lingine zaidi ya kupiga mtu.
Mimi sina mengi ya kusema. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mpaka leo tuko fresh na hizi sekundi, hizi point zilizobaki nakata dakika 0. Na pia napenda kuwashukuru pia Azam TV kwa kusupport pakubwa. Napenda kuwashukuru pia Just Fit kwa kusupport, pia Mo Boxing napenda kuwashukuru, na vile vile pia Bajaji na KCB Bank kwa kusupport pambano hili. Kwa hiyo ninachoambia kwamba Tanzania kesho kaeni mkao wa kula, hatujawahi kushindwa kwa Mama Samia akishindikani kitu. Tunatoboa, msiwaze wanangu, kazi kazi. Amini.
Tambo za mashabiki hizo, Alan Pina sambamba naye Ibrahim Class. Nao mashabiki wa ndondi wa jijini Dar es Salaam na wenyewe wamesema wana imani na bondia Ibrahim Class kuwa atafanya vyema katika pambano lake dhidi ya Alan Pina katika pambano lao ambalo litapambana kesho.
Ajili ninavyomuona Ibrahim Class kwenye mchezo anakuwa yupo makini sana kwenye mapambano yake yote tangia anaanza kumfuatilia. Hana haraka, ana katinga nzuri sana. Ngumi yake silaha kubwa katinga. Umeona? Hicho mimi ndio imani yangu kubwa kwa Ibrahim Class. Mapambano yake Ibrahim Class kwa ajili mzoefu wa michezo. Nje kaenda, anaenda anarudi, sina mashaka nacho kwa hicho. Kwa sisi wote wa Tanzania tulikuwepo, tumwombee dua kijana wetu apambane, tuletee ushindi wa wacha hapa hapa nyumbani. Hicho ndio kikubwa nachoamini.
Namshauri kama Ibrahim Class akiwa kama bondia ajitahidi sana, kwa sababu asichukulie kama ni bondia wa kumpiga tu kirahisi, hapana. Ajipange vile vile, lakini namtakia ushindi mwema, na najua Ibrahim Class lazima atampiga kwa ushindi wa KO. Haina maneno na haina kupingwa hiyo baba. Kazi kazi.
Na uhakika kwamba Class atashinda tu kesho, lazima ashinde kwa nguvu zote, jitihada zote, kwa mazoezi aliyofanya na jitihada zake anazofanya zote. Na kwa mtazamo wangu mimi ninavyomkubali Ibra, mshindi, kazi kazi. Ni mtu kweli kweli, lakini kwa uwezo mimi ninavyomkubali Ibra na jinsi ana perform na jinsi anavyoendelea kwa mchezo wa ngumi, atapambana na atashinda. Hawezi mtu akashindwa nyumbani wakati amejiandaa, na sisi tumejiandaa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa niaba ya kuonesha kazi kazi. Kwa mimi namtakia mambo mazuri Bwana Ibra na namwombea dua kubwa, dua nene. Mwenyezi Mungu amjalie tupate ushindi mnene.
Ni kwa kifurushi cha shilingi 23,000 pekee utaweza kushuhudia mubashara kabisa mapambano yote yatakayopambanwa kesho, na pambano kubwa zaidi likiwa ni hilo la Ibrahim Class dhidi ya Alan Pina kutoka Mexico. Kikosi cha timu ya soka ya Simba kimerejea jijini Dar es Salaam kutoka visiwani Zanzibar ambako kilicheza mechi mbili za kirafiki. Kocha wa Simba Juma Mgunda amesema michezo hiyo imewasaidia sana kujiandaa na michezo ya NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji FC na ule wa Klabu Bingwa Afrika dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola ambao unatarajiwa kucheza baadaye mwezi ujao.
Nashukuru tulivyokwenda sisi tulivyorudi, tumefanya mazoezi vizuri, tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tuko tayari kuendelea na mashindano, kwa sababu Jumapili tunacheza na mechi yetu ya ligi hapa na Dodoma, na baada ya hapo nafikiri tutasafiri kwenda Angola. Kwa hiyo kimsingi tumefanya mazoezi vizuri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Na tuko tayari kuanza mashindano. Kuimarika kwa timu ndio kuimarika kwa benchi la ufundi, kwa sababu timu haiwezi kuimarika kama technical bench haiko sawa sawa. Kwa hiyo kama timu imeimarika, maana obvious technical bench pia imeimarika vizuri. Vile ni vitu vya kawaida kwenye mpira, vitu vya kawaida mno sana kwenye mpira, especially kwenye group la watu wengi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa mle ndani, alafu ikaisha pale pale. Sidhani kama ni issue ya kuzungumza. Lakini swala la Dejan kuondoka, sio kufanya nini, niongee na klabu, yule mchezaji wa Simba na ni mali ya Simba. Kwa hiyo wenye kuzungumza nao ni uongozi wa Simba. Mimi siwezi kuzungumza chochote.
Na kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali, yeye amesema wamecheza mechi mbili ngumu za kirafiki na zimewasaidia kuwajenga. Pia akagusia sakata la mshambuliaji Dejan Djordjevic kuvunja mkataba wake na klabu ya soka ya Simba.
Tumepata kile ambacho kimetupeleka Zanzibar. Zimekuwa ni mechi mbili bora, mechi mbili nzuri. Mechi ya kwanza dhidi ya Malindi, wenyewe mmeona ni kwa namna gani ilikuwa ngumu, na ndio aina ya mechi ambazo unazihitaji kwa ajili ya kutengeneza fitness ya timu yako. Mechi ya pili dhidi ya Kipanga na yenyewe vile vile ilikuwa bora, ni aina ya mechi ambayo unahitaji kwa ajili ya kupata maboresho kuelekea kwenye mashindano ambayo yanatukabili. Kwa hiyo kama Simba, ziara hii ya siku mbili, ziara hii ya siku 6 visiwani Zanzibar imekuwa na mafanikio makubwa sana, na nichukue fursa hii kuwashukuru chama cha soka cha Zanzibar ZFA kwa mwaliko wao, lakini vile vile kuwashukuru Wazanzibari ambao wametupa sapoti kwa muda wote ambao tumekuwa visiwani humo. Yeye ametoa taarifa ya kuvunja mkataba kwa njia ambazo sisi kama Simba hazituridhishi. Kuna namna ya kuvunja mkataba, sio namna ambayo ameichukua yeye, lakini sisi msimamo wetu ni kwamba tunakwenda kuchukua njia stahiki kuona kila mtu anapata haki yake na maisha yanaendelea. Simba tulimuona tukajiridhisha na uwezo wake tukamsajili, wala halikuwa pendekezo la mwalimu Zoran Maki kama ambavyo watu wanasema ya kwamba ameondoka kwa sababu aliyemleta ameondoka. Hakuna ukweli wowote. Alikuja tukajiridhisha, na kwa kuwa tulikuwa tunahitaji mshambuliaji wa aina yake tukampa kandarasi na akaanza kuitumikia Simba Sports.
Kikosi cha mabingwa watetezi wa NBC Premier League Dar es Salaam Young Africans kimeendelea na mazoezi yake kujiandaa na mchezo unaofuata wa NBC Premier League dhidi ya Ruvu Shooting unaotarajiwa kuchezwa Jumatatu ijayo. Kocha msaidizi wa kikosi hicho Cedric Kaze amesema wana matumaini mazuri sana na makubwa ya kufanya vizuri katika mchezo huo.
Mbele ya kucheza hizo mechi za kimataifa, na tunaamini kama kutafuta pointi tatu ni kitu muhimu sana kwa kuendeleza record na pia kujitia katika mazingira mazuri mbele ya kuelekea kwenye hizo mechi. Sasa mechi ya Ruvu Shooting ni mechi yenyewe tunakamata kwa tahadhari kubwa, na tunajua kama itakuwa mechi ngumu. Mwaka jana Ruvu Shooting ni timu yenyewe imetupatia changamoto katika mechi mbili zote. Kuna mechi ya marudiano tumegawa kule Kigoma. Sasa tunajua kama itakuwa mechi rahisi, na ndio maana tunatia nguvu sana sana kwa kusema tuhakikishe kama tunaenda kwenye hiyo mechi tuko concentrated. Juu kuna kitu unaona kama watu wote wanafikiria sana Al Hilal, lakini unadhani hakuna mechi yenye ya ligi itakuwa hapa katikati. Na pia hiyo njo mtego wenye unaweza kuingia ndani ukapoteza manota kwenye mbio za ligi. Na hicho kitu hatutaki kitokee. Tunataka tuingie kwenye hiyo mechi tuko na focus kubwa sana, tunamheshimu mwenye tunaenda kucheza naye, tutie nguvu zote za kwetu, afu tukimaliza hiyo mechi tuanze sasa kupanga mipango na mikakati ya mechi ya Al Hilal.
Mbali ya mwalimu Cedric Kaze, kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Farid Musa naye pia amezungumzia maandalizi ya wachezaji kuelekea katika mtanange huo.
Tumejiandaa vizuri kuwakabili Ruvu Shooting. Wachezaji wote wanaendelea vizuri wazima, ila kuna wengine baadhi wako timu ya taifa bado hawajaungana na sisi, lakini nadhani kesho au kesho kutwa watakuwa nasi hapa kwa ajili ya kuwakabili Ruvu Shooting. Tunajua ni mchezo muhimu na pointi tatu muhimu kuliko kila kitu chochote, maana msimu huu pia tunataka kama tulivyofanya msimu uliopita. Unajua mechi za kimataifa ni tofauti. Unapoongelea mechi za kimataifa ni jambo lingine, kwa sababu kama mtu kashakuwa ni champion kwenye nchi yao, afu then unakuja kushindana nao, ni ligi, ni mechi ambayo unajua wako ma professional wengi. Na mechi ya Ruvu Shooting ni mechi ya ligi na pia ni ngumu. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuhakikisha pointi tatu zinabaki nyumbani na pia mechi inayokuja kama inatuandaa. Kwa maandalizi yetu na kiu ya Watanzania ni kutuona sisi tunafika hatua ya makundi.
Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuwakabili wapinzani wetu hiyo siku, ila sasa hivi akili yetu kwanza ipo kwenye mechi na Ruvu Shooting. Kwa mashabiki tuombe.
Tukiendelea kusalia hapo hapo katika NBC Premier League, ni kujuze kuwa Dodoma Jiji FC hii leo imepata ushindi wake wa kwanza katika NBC Premier League ikifunga Geita Gold FC kwa bao 1-0 kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida. Ushindi huo umeifanya Dodoma Jiji kufikisha pointi 5 katika nafasi ya 9 baada ya kucheza jumla ya mechi 5 ikitoka sare 2 na ikipoteza mara 2. Katika mchezo huo uliochezwa kuanzia majira ya saa 8 za mchana, bao pekee la Dodoma Jiji limefungwa na Collins Opare katika dakika ya 29. Licha ya Geita Gold kumtumia kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza aliyewahi kuchezea klabu ya soka ya Yanga, timu hiyo haikuweza kusawazisha bao hilo. Geita Gold yenyewe ipo katika nafasi ya 13 ikiwa na pointi 3 katika mechi 5 ilizozicheza mpaka sasa. Tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na Geita Gold, tuangalie mchezo mwingine ambao ulikuwa ukiwakutanisha Ruvu Shooting dhidi ya Coastal Union. Katika mchezo huo hii leo uliochezwa katika uwanja wa Uhuru hapa hapa jijini Dar es Salaam, wenyeji Ruvu Shooting wameifunga Coastal Union ya Tanga kwa jumla ya mabao 2-1. Ushindi huo umeifanya Ruvu Shooting kufikisha jumla ya pointi 9 na kujikita katika nafasi ya 4 ya msimamo wa NBC Premier League baada ya kucheza mechi 5 ikishinda mara 3 na kupoteza mara 2 ikiwa haijatoka sare hata mchezo mmoja. Coastal Union ipo katika nafasi ya 12 ikiwa na pointi 4 ikipoteza mara ya 3 katika msimu huu ikishinda mara 1 na kutoka sare mara 1. Katika mchezo huo wa leo mabao ya Ruvu Shooting yamefungwa na Rashid Juma katika dakika ya 33 na dakika ya 60, huku Vincent Abubakar akifungia Coastal Union bao pekee katika dakika ya 8 ya mchezo huo. Baada ya mchezo huo makocha wa timu zote mbili walikuwa na haya ya kueleza.
Kwa sababu tumejizatiti, kulingana na vile tungeliweza. Tumefanya makosa mepesi sana pale nyuma tukafungwa mabao mawili, licha ya kwamba tumejaribu kuweka pressure kule mbele. Naamini kwamba mechi nyingine tutakosoa na tutarekebisha makosa yetu.
Ya James, nashukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya. Kusema kweli tuliyatarajia, lakini hatukutarajia kukutana ugumu kama ambao tumekutana nao. Lakini niseme tu niwashukuru vijana wangu, wameweza kuutilize nafasi chache tulizozitengeneza, na mechi pia ilikuwa ngumu, kulikuwa na pressure kubwa kutoka Coastal Union. Kama nilivyosema toka mwanzo kwamba Coastal Union ya sasa hivi sio tofauti na ile iliyokuwepo kipindi cha nyuma. Timu ambayo iko well organized, wako physical fit. Kwa hiyo na sisi lazima tutumie mahesabu ya kutosha ili tuweze kupambana nao, lakini tumeweza kuruhusu goli kutokana na miscommunication ya defense, wakapata goli dakika ya 8 nafikiri. Lakini tukatulia, tuka level, baadaye tukatafuta la ushindi, bado wakawa wanatupiga pressure. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni tough na ni ngumu, lakini nashukuru Mungu kwamba tumepata matokeo muhimu, tunasonga mbele.
Mshike mshike bado uko na wewe mpaka itakapotimu saa 3:30. Kwa hivi sasa tuende katika mapumziko mafupi, tutarejea. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed na hivi sasa tuko katika ngwe ya pili ama ngwe ya lala salama ya Mshike Mshike Viwanjani, na tusalie hapo hapo katika NBC Premier League. Nikujuze kwamba kesho NBC Premier League itaendelea tena ambako wenyeji Tanzania Prisons watawakaribisha Azam FC katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya.
Dakika hii tuko salama, wachezaji wetu wako vizuri. Kwenye maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Azam, manake sisi kama walimu tumeandaa mambo mengi ndani ya uwanja wa mazoezi. Kama unavyojua tulikuwa na siku karibuni 12 za mapumziko. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeona ni kipindi kizuri kurekebisha makosa ambayo yametokea kwenye timu yetu, na tumeyafanyia kazi na tunaona kabisa kwamba vijana wanayashika vizuri. Mwisho wa siku tuna imani kabisa kwamba mchezo wa kesho dhidi ya Azam utakuwa ni mchezo mzuri, na kwa upande wetu utakuwa ni mzuri. Tunahitaji matokeo mazuri katika mchezo wa kesho, tukijua kabisa kwamba mechi zilizopita dhidi ya Simba tulipoteza. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba yapaswa kujibidisha kuona kwamba tunapata matokeo mazuri, kwa sababu mechi iliyopita tulifungwa, hatutaki kuruhusu tena kufungwa mechi ya pili mfululizo. Lakini ukiangalia mechi ya kesho unaona kabisa kwamba Azam timu nzuri. Mechi zilizopita mbili na tulivyokutana nao maana yake walitufunga. Kwa hiyo nayo inaleta chachu kuona kwamba sisi hatupasi kufungwa katika mchezo wa kesho. Ni kujibidisha, kucheza kwa maarifa na imani. Haya yote ambayo tumeelekeza wachezaji wetu watayapeleka kwenye uwanja wa mechi, na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri.
Tumepoteza game iliyopita. Nafikiri wachezaji wote waliumia sana kwa kile kilichotokea, lakini kutokana na benchi letu la ufundi limekaa limesahisha yale makosa yote yalikuwa yanatokea katika mchezo uliopita, na wachezaji muda wote walikuwa wanazungumzia mechi ya Azam, sio tena ya Simba iliyopita. Kwa hiyo nafikiri Kiakili, kwa nguvu nini, kila kitu wako vizuri. Kwa tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho na tupo tayari.
Nacho kikosi cha wageni katika mchezo huo cha Azam FC chenyewe kimefanikiwa kuwasili Mbeya leo hii kwa usafiri wa ndege na kusema kipo tayari kabisa kusaka pointi tatu muhimu kwenye mchuano huo wa NBC Premier League.
Timu yetu iko vizuri. Tulikuwepo hapa kama wiki 3-4 zilizopita. Tukapata matokeo mazuri, lakini tulijua mechi ilikuwa ngumu sana. Hii ni mechi ya namna ile kama ya Mbeya City. Away game, tough game. Lakini naamini wachezaji wetu wamejipanga vizuri kuweza kupata kitu katika mechi hii hapa. Morali iko juu, tumekuja na squad nzima, kwa hiyo ni mechi lazima tupate kitu.
Cha mwanzo naweza kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika safari yetu salama. Pili, kwa upande wetu wachezaji morali iko juu, kila mmoja alikuja huku yuko tayari kwa mchezo wa kesho. Najua tunacheza na Prison, ni kati ya timu ngumu katika ligi yetu hii. Naheshimu hilo, ila najua kesho upande wetu sisi tumejipanga kuhakikisha napata matokeo. Hii ni ligi. Timu yoyote iliyo pale uweze kusema hii ni timu fulani, timu fulani kwa kiwango hichi, timu zote ziko katika level za ushindani, kwa hiyo kila timu ni bora. Ila kwa upande wetu sisi kama nilivyorudia mwanzo, tumejipanga kuhakikisha kila mchezo wetu uliokuwa mbele yetu ni muhimu, tunapata matokeo. Tanzania viwanja vyetu ni hivi hivi, na sio Tanzania tuna Afrika wote ndio iko hivi. Siwezi kusema Tanzania peke yake kwa sababu shafika sehemu nyingi na hali ya viwanja ndio hivi hivi. Kwa hiyo sisi tuna adapt kutokana na mazingira yote tunakutana nayo. Kwa sisi ni jukumu letu kufanya kazi, mambo yaende vizuri.
Mashabiki wanakutazama, nini unawaambia kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi ninachoambia tu waendelee kutusupport kwa sababu tunahitaji sana, ni watu muhimu katika mchezo wetu wa kesho. Najua tuna deni kwao na sisi kilichokuwepo kwetu sisi wachezaji kisha tunafurahisha.
Nahodha wa Azam FC huyo Agrey Morris. Tuelekee kule England ambako timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls muda huu inacheza mchezo wa pili wa kirafiki ikiwa ni moja ya maandalizi ya kujiandaa na michuano ya kombe la dunia inayotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu kule nchini India. Mwenzetu Timzo Kalugira yupo huko na huyu hapa anakuja.
Sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya mechi ya pili ya kirafiki. Watoto wetu hao under 17 watacheza na senior team ya Southampton Ladies, lakini hawa ni timu ya wakubwa, kwa hiyo wanajaribu kuona namna gani wanaweza kupambana na watu wa aina tofauti, lakini lengo ni kuongeza uimara wa timu, kuweza kuboresha timu na kuona wapi kuna mapungufu, ili mwalimu na watu wengine wataalamu wa mpira waliokuwa hapa namna gani wanaweza wakarekebisha kwa lengo tu moja la kufanya vizuri kwenye michezo ya dunia.
Yote kwa yote mpaka hivi sasa walau hata ni siku 4, nini ambacho unakiona?
Timu inafanya vizuri kwa sababu mchezo wa kwanza kirafiki tumetoka sare, hatujafungwa na ulikuwa sio mchezo mwepesi. Kwa hiyo na imani timu yetu inaendelea kuimarika na ni timu nzuri.
Haya, mafunzo ya michezo kwa timu za majeshi yaliyoratibiwa na Baraza la Michezo la Majeshi la Kimataifa CISM yamefungwa rasmi leo hii jijini Dar es Salaam. Akizungumzia mafunzo hayo ya siku 12, Brigedia Jenerali Suleiman Gwaya ambaye ndiye mkuu wa CISM nchini amewataka wahitimu kutumia ujuzi walioupata ili kuleta manufaa kwao na kwa jamii inayowazunguka.
Lilikuwa limewekwa kwa ajili ya mafunzo haya kwa ajili ya walimu pamoja na waamuzi wa michezo ya volleyball na basketball limefanikiwa. Sasa hatuenda kuwatumia vipi hawa walimu na marefari? Hawa wametoka vikosi mbalimbali na tuna uhitaji mkubwa sana wa walimu. Kwa hiyo wote wataenda kusambaza, wanarudi kwenye vikosi vyao na kwenda kufundisha na kwenda kusaidia katika maamuzi. Na kama nilivyozungumza kwamba kwa sababu tunaishi kwenye jamii, walimu hawa vile vile wanaweza kutumika kwenye mashule pamoja na vilabu vingine mitaani kuweza kutoa ujuzi huo.
Mafunzo haya yamekuwa ni kichocheo cha ukuaji, yani maendeleo ya ukuaji wa basketball Dar es Salaam. Tunaamini elimu ambayo wameipata makocha wetu au walimu watakwenda kwenye vilabu vyao mbalimbali katika timu zao na kuweza kuimprove Level ya game, especially skills kwa wachezaji kutokana hasa na mafunzo ambayo wameyapata hivi leo.
Mafunzo yameenda vizuri sana. Tumepata nafasi hii kwa wenzetu wa makochi kutoka nchi za Umoja wa Jerumani, nchi za Jerumani. Kikubwa ni kutendea kazi katika mafunzo tuliyoyapata hasa katika sehemu zetu za majeshini na sehemu mbalimbali kama vile shule zetu za katika ambazo ziko katika jeshi za kimafunzo za sekondari, primary na sehemu mbalimbali.
Tukutane kesho katika ukumbi wa Mlimani City ambapo Ibra Class ataiwakilisha Tanzania dhidi ya Alan Pina kutoka kule Mexico. Hivyo ndivyo ambavyo Mshike Mshike hii leo unafikia mwisho. Tukutane tena kesho panapo majaliwa.